Ya kaunti ya Nakuru, afisa mmoja wa polisi katika kitengo cha K9 ametiwa mbaroni baada ya kumpiga risasi na kumuua afisa mwenzake katika eneo la Nakuru Mashariki, kaunti ya Nakuru, mwendo wa saa 10 alfajiri usiku wa kuamkia leo. Kulingana na Samuel Ndanyi, kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru, afisa wa polisi aliyefahamika kwa jina la Christopher Kimeli anadaiwa kumuua kwa kumpiga risasi kwenye mgongo Sajenti Jackson Konga. Tukio hilo liliripotiwa na mmoja wa maafisa waliokuwepo kwenye mkasa wa tukio baada ya kusikia milio ya risasi. Bunduki hiyo aina ya AK47 ilitwaliwa kutoka kwa afisa huyo ambaye sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Central. Polisi wanasema uchunguzi unaendelea ili kubaini chanzo cha mauaji hayo.
Yeah, this morning at around 5, it was reported by one of our officers who had had a gunshot that one sergeant by the name Kimeli had been shot by one of his colleagues, a police constable by the name Konga. The cause of shooting is not yet known. We are yet to find out what actually transpired that led the Constable Konga to shoot his supervisor. Konga was on duty. Kimeli was also on duty, but he had actually signed off. He was heading to somewhere to pick his child from a certain school. So he actually had just signed off duty. He was the duty officer of that particular formation, K9 formation. We are yet to find out. Actually, we can't speculate for as at now his character, whether he was drunk or not. But what I can confirm is we disarmed him and he's already under custody here at Nakuru Police Station. Yeah, but we don't have much. Actually, the investigation underway, so we don't want to speculate that maybe he was drunk, he was this. No, we don't want to speculate that.